Dr. Marcelina Alois Baitilwake ni mkurugenzi anayeongoza kurugenzi ya udahili, utaini na utunuku. Kwa kizungu ni Admission, Examination and Certification. Ndugu waandishi wa habari, Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET lina utaarifu umma kuwa matokeo ya uchaguzi wa awamu ya kwanza kwa waombaji wa programu za afya na sayansi shirikishi kwa mwaka wa masomo 2023-2024 yanatangazwa rasmi leo tarehe 11 Julai 2023. Baraza liliratibu udahili wa wanafunzi katika kozi mbalimbali za afya na sayansi shirikishi kupitia mfumo wa udahili wa pamoja, yaani CAS, ambayo ni Central Admission System, kwa mwaka wa masomo 2023-2024. Jumla ya waombaji 24,007 waliwasilisha maombi yao kupitia CAS. Jumla ya waombaji 22,279 walikamilisha maombi yao kwa kuchagua vyuo na programu walizozipenda. Jumla ya waombaji 20,234 walikuwa na sifa kwenye programu walizoomba na jumla ya waombaji 2,034 hawakuwa na sifa kwenye programu walizoomba. Ndugu waandishi wa habari, jumla ya waombaji 15,833 wamechaguliwa kujiunga kwenye vyuo 219 vinavyotoa programu mbalimbali za afya na sayansi shirikishi, ambapo wanawake ni 8,248 sawa na asilimia 52 na wanaume ni 7,585 sawa na asilimia 48. Waombaji 2,868 walichaguliwa kwenye vyuo 48 vya serikali na waombaji 12,965 katika vyuo 171 ambavyo sivyo vya serikali. Aidha, waombaji wenye sifa ambao hawakuchaguliwa kutokana na ushindani katika programu na vyuo walivyoomba wanashauriwa kuomba kujiunga katika programu na vyuo vyenye nafasi katika dirisha la awamu ya pili kupitia mfumo wa udahili wa pamoja. Waombaji wote wanaweza kuangalia matokeo ya uchaguzi kupitia tovuti ya baraza ambayo ni www.nacte.go.tz kwa kubonyeza CAS Selection 2020 2023 kwa ajili ya kupata taarifa zaidi. Baraza lina utaarifu umma kuwa dirisha la awamu ya pili limefunguliwa rasmi leo tarehe 11 mwezi wa 7 2023. Litakuwa wazi hadi tarehe 8 mwezi wa 8 2023 na matokeo ya uchaguzi yatatolewa tarehe 13 mwezi wa 8 2023. Asanteni kwa kunisikiliza. Kwanza linaulizia sifa ni zipi? Tunazo program zaidi ya 10, 13, 12. Tunazo program 12 katika program za afya na sayansi shirikishi, na kila program ina sifa zinazojitegemea, na hizo sifa ziko kadhaa. Kuna wanafunzi ambao wanatoka form 4 moja kwa moja. Hapo tunachokiangalia, sifa ya kwanza ni ufaulu wa masomo katika program, kulingana na program. Kuna program ambayo inataka kwanza minimum entry ni masomo manne, ufaulu masomo manne ya sayansi, ufaulu wa masomo manne. Kwa hiyo kati ya, na unakuta program zingine mbali na masomo manne inatakiwa mojawapo, program nyingine inaweza ikasema uwe na hesabu, nyingine inaweza ikasema uwe na physics, nyingine ikasema program nyingine lazima uwe na English. Kwa hiyo ufaulu, kwa kujibu swali kwamba Hizo sifa mojawapo ni masomo, ufaulu masomo katika programu husika. Lakini tunao wengine ambao walikuwa tayari ameshajiunga na chuo kwa level ya chini. Tunazo level tatu, na level ya 4, ya 5 na ya 6. Kuna mwingine alisoma level ya 4 akasimama kwanza, labda akafanya kazi au akawa hawezi kuendelea wakati huo. Anapokuja kwenda level inayofuata, sifa yake ya kuingia pale anatakiwa awe ana cheti hicho cha level ya chini. Na ikitokana kwa gongana pia kuna sifa zingine tuangalia form 4 alikuwa na nini. Kwa hiyo sifa zinaenda namna hiyo. Wenzangu kama wanaweza kuchangia katika hilo swala, kama kuna cha kuongeza.
Mimi naitwa Twaha Twaha, ni meneja wa utahini na utunuku. Kuanzia kwanza sifa za kujiunga na programu hizi ambazo tumetangaza matokeo yake, ambazo tumesema ni programu za afya na sayansi shirikishi, ambapo udahili wa wanafunzi hawa ulikuwa unafanyika kupitia mfumo wa udahili wa pamoja kwa maana ya Central Admission System CAS. Sifa za wanafunzi wa kujiunga na program jumla ambazo zilikuwa kwenye mfumo wa udahili wa pamoja zilikuwa ni 12, na sifa hizo zinapatikana kwenye kitabu cha mwongozo wa udahili, Student Admission Guidebook, ambacho hicho kitabu kinapatikana kwenye tovuti ya baraza. Kwa hiyo yote anayetaka kujiunga na programu yote anayotaka na kwenye chuo anachokitaka na kupata taarifa mbalimbali za kuhusu hiyo program na chuo kama ada na kadhalika, tunashauri kwamba waende kutembelea website yetu ya NACTIVET, kwa maana kutembelea kile kitabu cha udahili wa wanafunzi. Kwa hiyo watapata taarifa hizo. Lakini kuhusiana na changamoto ambazo tumekumbana nazo katika awamu ya kwanza, dirisha la awamu ya kwanza la udahili lilifunguliwa tarehe 21 mwezi Mei mwaka 2023 na lilifungwa rasmi tarehe 30 mwezi Juni 2023. Sasa kama ambavyo amezungumza mkurugenzi kwamba jumla ya watu waliotuma maombi walikuwa ni 24,007. Hawa ndio walikuwa wamekamilisha maombi yao katika mfumo. Na katika waliokamilisha maombi kama ambavyo amezungumza, kuna wale ambao walifikisha sifa zile, waliweza kuwa na sifa ambazo zinatakikana katika programu walizokuwa wameziomba, na walikuwa 22,000. Sasa katika uchaguzi huu waliochaguliwa ni 15,000 kama ambavyo tumezungumza hapa. Sasa kuna wengine ambao hawakuchaguliwa kama ambavyo amezungumza mkurugenzi. Hawa sasa tunashauri kwamba inawezekana hawakuchaguliwa kutokana na ushindani. Kuna wanafunzi wanapokuwa wameomba kupitia kwenye mfumo wa udahili wa pamoja, vyuo vina uwezo wa kupokea wanafunzi, unaonyeshwa pale wanapokuwa naomba. Kwa mfano chuo kama Kibaha kwenye programu ya clinical medicine kilikuwa nafasi 50, lakini wanafunzi ambao waliokuwa na sifa walikuwa wameomba walikuwa 2000 na ushehe, walikuwa 2000 na plus. Kwa hiyo utakuta kwamba katika ushindani huo waliochaguliwa ni 50 tu, kwa sababu nafasi zilizopo kwa ni 50. Kwa hiyo wengine wote wale hawakuweza kuchaguliwa. Sasa ndio tumezungumza kwamba hawa warudi sasa kwenye mfumo, hawalipishwi hela yoyote ile. Kwa hiyo wakiingia kwenye mfumo, kwa sababu tayari walishalipia na wana akaunti zao, wataweza kufanya uchaguzi wa programu na kwenye vyuo wanavyovipenda. Na vyuo na programu ambazo hazijajaa ndizo pekee zinazoonekana kwenye mfumo wa pamoja. Sasa kwenye masuala ya changamoto, katika kipindi hiki ambacho tumefanya udahili, kipindi cha takriban siku 68 ambazo dirisha lilikuwa wazi, kuna changamoto mbalimbali ambazo tumekumbana nazo. Miongoni mwazo ni baadhi ya vyuo vilikuwa vikituma taarifa au ujumbe arafa kwa watu mbalimbali kuwataarifu kwamba ongeleni, mmechaguliwa kujiunga na chuo fulani. Sasa taarifa hizi si sawa sawa, na vyuo hivyo vyote ambavyo vilituma taarifa hizi, taarifa za namna hiyo tayari tumevifikia na tumeshaviadhibu kwa kumaanisha kwamba wamefanya kinyume na utaratibu. Kwa Kwa sababu ili mwanafunzi achaguliwe anatakiwa awe ameomba kupitia mfumo wa udahili wa pamoja, na matokeo ya uchaguzi ndo kama hivi tunavyotangaza na tangazo. Kwa hiyo huu ndio utaratibu uliopo. Kwa hiyo wale tuliona kwamba ilikuwa ni changamoto kwa sababu watu kutuma hizo message ambazo zilikuwa zinaleta taharuki kwa waombaji na watu mbalimbali. Hii ni changamoto ya kwanza. Lakini jambo la pili, changamoto ya pili ni kwa waombaji, kama tulivyosema wameomba 24,000 lakini waliokuwa na sifa ni 22,000. Kwa hiyo utaona kama waombaji kama 2,000 hivi hawakuwa na sifa kwenye programu ambazo walikuwa wameziomba. Hii changamoto ni nini? Inatokana na kwamba baadhi ya waombaji wanaenda kuomba program bila kupitia kwenye kitabu cha mwongozo wa udahili kuona sifa stahiki zinazohitajika kwenye ile program wanayotaka kuomba, ili aweze kujipima mwenyewe kwamba nikiomba hii program, je, kuna uwezekano wa mimi kuchaguliwa? Kwa hiyo hii nayo tunaona kwamba ni changamoto. Lakini changamoto ya tatu ni kwa baadhi pia ya waombaji ambao wako takriban 1,200 na ushehe hivi ambao hawakukamilisha maombi yao kupitia kwenye mfumo wa udahili wa pamoja. Sasa tunaona kwamba ni changamoto. Sasa ni changamoto kwa sababu wale hawakukamilisha na hatujajua kwa nini hawakuweza kukamilisha, lakini bado tunaendelea kufuatilia kwa wale ambao at least waliweza kutoa taarifa zao, kwa mfano namba za simu, tutaweza kuweza kuwafikia kuweza kujua nini changamoto ambayo waliokumbana nayo kiasi kwamba hawakuweza kukamilisha yale maombi yao.
Let it go, can't nobody go.